Mkoani Kagera ni kwamba wakulima wa zao la maharage mkoani humo wametakiwa kuacha kulima zao hilo kwa ajili ya kujikimu na badala yake basi wawe na mtazamo chanya wa kulima kwa mfumo wa kibiashara ili wazalishe kwa wingi na kujiongezea kipato. Ni rai ya katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji wa mkoa wa Kagera Adam Mohamedi wakati wa ufunguzi wa warsha ya mpango wa kuelimisha wakulima juu ya matumizi ya mbegu bora za maharage ili waweze kufanya na uzalishaji wenye tija. Taarifa zaidi na Mariam Emil kutoka mkoani Kagera.
Mkoa wa Kagera ni moja ya mikoa inayozalisha maharage kwa wingi hapa nchini, licha ya zao hilo kuonekana kuanza kudorora kwa sasa kutokana na wakulima kulima zao hilo kwa kujikimu, suala ambalo linakwamisha uzalishaji wa zao la maharage kutokuwa na thamani kwa wakulima kwa miaka mingi. Hali hiyo imeupelekea mradi wa mazao ya mikunde kwa kushirikiana na kituo cha utafiti cha kilimo Maruku ambao unaendesha utafiti wa zao la maharage mkoani Kagera na kugundua aina tatu za mbegu bora za maharage ambazo zinakinzana na magonjwa, huku wakulima wa zao hilo wakitakiwa kuwa na mpango kazi wa uzalishaji endelevu wa zao hilo.
Tumezungukwa na nchi ya Uganda, majirani zetu Burundi, Rwanda. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuzalisha maharage kibiashara, yakatumika ndani, lakini mengine yakauzwa nje.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi wa kituo cha utafiti Maruku, Innocent Lawrence, anasema lengo la warsha hiyo ni kuwataka wakulima waondokane na kilimo cha mazoea ambacho kimekuwa hakiwanufaishi na kuepukana na ugonjwa wa mnyauko wa maharage ambao umekuwa changamoto kwao.
Wanapanda maharage kienyeji, wanapanda kwenye migomba kama kawaida Kagera, lakini unakuta kwa eka moja mtu anapata gunia moja au chini ya hapo. Katika mnyororo wa thamani lazima tujue hivi nani mzalishaji, anazalisha kiasi gani, anazalisha namna gani, anapata changamoto gani, na sisi sasa watafiti tuweze kuweza kupata nafasi ya kuyakabili matatizo hayo.
Baadhi ya wakulima wa zao la maharage ambao wamenufaika na mafunzo ya kutumia mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na chuo cha kilimo cha Maruku wamesema licha ya kuwepo kwa masoko ya zao hilo, wamewataka wakulima wenzao kupanda mazao ya maharage kwa wingi ili kujiongezea kipato zaidi kwa kutumia mbegu bora.
Mavuno yaliongezeka kutoka kwenye gunia 3 kwa eka mpaka kuingia kwenye gunia 7 kwa eka.
Tunawashauri kwamba sasa wapande mazao yao ya maharage kwenye eneo ambalo watapanda maharage tu.
Jumla ya washiriki 62 wamefundishwa uzalishaji wa mbegu bora na zenye tija ambazo zimefanyiwa utafiti na mradi wa mazao ya mikunde kwa kushirikiana na kituo cha utafiti cha kilimo Maruku, ambazo ni njano Uyole, Liamungu 90 pamoja na mbegu aina ya Jeska. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.